Ninamshukuru Mungu pia ni mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto katika kanisa la AICT Tabora. Ninatumika pamoja na wanawake wenzangu kwenye nyanja tofauti ya kumtumikia Mungu. Kama mwenyekiti nina majukumu mengi ya kuhakikisha kwamba wanawake wenzangu wanafata mwongozo mzima unaoletwa na kanisa katika kumtumikia Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu, kulitangaza neno la Mungu, na tumepata mafanikio mengi sana chini ya uongozi wangu, kama vile kutoa audio yetu ya Bwana ni Mwema Kwetu, wimbo ambao ni maarufu sana, na pia tumerekodi video ya wimbo wa mazingira ambao unapigwa hata katika vituo mbalimbali vya redio. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto katika kanisa letu la AICT.
Mm.
Pamoja na hayo pia ni mhazini katika dayosisi yetu ya Tabora na ni mjumbe katika halmashauri kuu ya taifa ya AICT. Sambamba na hiyo pia ni katibu wa idara ya wanawake na watoto CCT mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hizo.
Mm. Na hizo nafasi zote ambazo unazozitaja hapo, ilikuwa unapita uchaguzi au ilikuwa tu unateuliwa?
Hizo zilikuwa zinapita ni uchaguzi. Ni chaguzi mbalimbali zimefanyika na kwa neema ya Mungu nimechaguliwa.
Unapewa vyeo vingi sana, tuseme sijui katibu wa nini, mara mwenyekiti, mara unasimamia masuala ya wanawake, mara masuala ya watoto, mkatoa nini mazingira?
Wimbo
Wimbo.
Wimbo
wa mazingira.
Ehe, wimbo wa mazingira na vitu kama hivyo vyote unakuwa unavisimamia wewe. Mi bado sijapata ile kwa nini, yani mtu unapewa labda cheo cha kwanza, watu wanaona hakikutoshi, tukuongeze na kingine.
wanakuongeza.
Hapana, bado na kingine. Sasa ili hata WaridiImara anayesikia kule nyumbani na yeye ajue utofauti ni nini, nini cha pekee kwako mpaka unapata uongozi kwenye nyanja tofauti tofauti, hususani kwenye kanisa ambalo unalihudumu wewe.
Nipende kusema tu kwamba ni juhudi binafsi za kupenda kumtumikia Mungu na karama ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya kupenda kuwatumikia na kuwasimamia wengine. Hicho tu. Haikuwa rahisi pia kufika hapo kwa sababu nimeeleza pale mwanzoni kwamba wanawake wako wengi katika mkoa wetu wa Tabora, lakini Mungu kwa neema yake ameamua kunipa nafasi hiyo. Wako wanawake wengi katika Biblia pia tumewaona ambao waliweza kutumika katika nyanja tofauti, lakini mimi kwangu ninajifananisha na mwanamke katika Biblia aliyekuwa anaomba, mwanamke Abigaili ambaye alikuwa akimcha Bwana. Kwa hiyo niseme hizi sifa ambazo labda wameziona kwangu ni kwa ajili ya ile karama ya kumcha Bwana.
Mm. Na sasa wewe ni katibu wa wanawake CCT mkoa mzima wa Tabora, na nyinyi huwa mnajishughulisha na nini? Mkoa mzima, wewe si ni katibu mkoa mzima, mnafanya vitu gani ukiachana na neno la Mungu?
Ndio. Tunafanya mambo mbalimbali ya kuelimisha jamii, kwa hasa wanawake wenzetu katika mambo mbalimbali kwenye jamii yetu. Kwa mfano, tunajihusisha sana kuwafundisha wanawake kumpenda Mungu, kufanya mambo ya kimaendeleo hasa kwenye ujasiriamali.
Mhm.
Sio tu kwamba tunafundisha mambo ya kimungu, lakini pia kujihusisha katika mambo mbalimbali ya kiuchumi, kujikwamua kiuchumi, jinsi ya kuweza kumiliki mali na hasa ardhi. Wanawake tumekuwa nyuma sana katika umilikishwaji wa ardhi. Kwa hiyo tunatafuta sisi wenyewe kumiliki ardhi na kufanya maendeleo binafsi. Sisi kama wanawake lazima tuwe msaada kwa kanisa na kwa jamii, kwenye familia zetu. Mwanamke mcha Mungu anakuwa na hekima, anakuwa na mambo tofauti na yule asiyemcha Bwana. Kwa hiyo tunawafundisha wanawake wenzetu kuwa watii, hasa kwa waume zao, kuzitunza ndoa, kuwalea watoto katika maadili ya kumjua Mungu na kuwarithisha watoto na vizazi vijavyo maarifa ya kumjua Mungu.
Na huyu Bi Sophia Mashauri, mbali na kuwahudumia watu pengine watoto, wanaume kwa wanawake kwa ujumla kwenye kanisa, ama katika masuala ya kuhamasisha watu kumcha Mungu, mbali na hivyo wewe pia ni mjasiriamali, labda pengine mpaka unawahamasisha wanawake wengine wajasiriamali kwenye upande gani?
Ndiyo kabisa, mimi ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali, mkulima na mfugaji. Ninajihusisha katika kilimo cha mboga mboga pamoja na mazao mbalimbali ya kibiashara, lakini pia ni mfugaji wa kuku.
Na kwenye hayo nayo, mbali na uongozi, kwenye kufuga ni msukumo tu ama ilikuwaje mpaka ukaona sasa na mimi nijihusishe na kufuga, nijihusishe na kilimo pia?
Nipende kukuambia kwamba mwanamke alivyoumbwa ni zaidi ya tunavyofikiri. Ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Kikubwa tu ni nia kutoka ndani. Mimi tangu mwanzo nilikuwa nikifanya kazi, lakini pia nilikuwa nafanya kazi nyingine za mikono kama hizo za kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo ninayo interest ya kufanya kazi nje ya kuajiriwa ofisini. Na sasa nimeamua ufugaji uwe ni sehemu ya biashara yangu au ujasiriamali wangu. Nimeamua kuifanya sasa kibiashara.
Ufugaji na kilimo vinalipa?
Kabisa. Yaani vinalipa kabisa.
We umekupa mafanikio gani mbali na huku sasa kwenye uongozi, huku kwenye ufugaji na kwenye kilimo pia?
Kwa kweli nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimepiga hatua kwenye maisha, nimeweza kujitegemea. Niseme tu kwa ujumla, ninaendesha maisha yangu kupitia kilimo na ufugaji. Ninasomesha watoto wangu kupitia kilimo na ufugaji. Kwa hiyo huko kunalipa na ni sekta ambayo inaweza kumkomboa mwanamke na mwanataifa, jamii kwa ujumla, kama tukiamua kuzingatia kufanya kilimo cha biashara au ufugaji kwa namna ya kibiashara.
Hakuna changamoto pengine?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi katika maisha yetu ya kila siku, na mimi nina usemi mmoja ninaoupenda sana. Sio kwamba mambo ni magumu ndio maana hatukuthubutu kufanya kitu, bali ni kwa sababu hatujathubutu kufanya kitu ndio maana mambo ni magumu. Kwa hiyo ukiwa na uthubutu unaweza kutoka pale ulipo. Kwa hiyo niseme kwamba changamoto zipo, lakini unathubutu, unasema hapana, usikae tu pale ulipo, songa mbele, kwa sababu hakuna aliyozaliwa anaweza kila kitu. Tunategemeana katika maisha. Kwa hiyo ukipata changamoto kwenye maisha, unatafuta yule ambaye anaweza kukusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na kwenye swala la ufugaji hasa wa kuku unapitia changamoto gani? Maana kuna mambo mengi. Kuna mwanamke mmoja anasema ni mimi kuku niliwahi kufuga, lakini jamani walivyonifanya walikufa karibu wote, ugonjwa. Kwa mwanamke kama huyo unamwambiaje?
Asikate tamaa. Nimeeleza hapo awali kwamba thubutu, hata kama unapopata changamoto inuka tena. Mimi nipende kutoa sijui ni sio ushauri, kitu ambacho kimenitokea kweli kwamba juzi mwezi uliopita nilipata mafuriko nyumbani na nilikuwa na kuku zaidi ya 500 kwenye banda ambao walikuwa ni vifaranga wa miezi 2.5.
Ushauri.
Kuku wale wote walikufa kwa maji.
Aise, kuku 500 walikufa kwa mvua hii ambayo inanyesha.
500. Tena ni maji. Ndio. Mafuriko yaliingia ndani na ni zaidi ya 500 kwa sababu kulikuwa na wengine ambao nilikuwa sijawahesabu.
Aise, pole sana.
Hao 500 ni wale ambao nilikuwa nimewanunua tu. Kwa hiyo niseme kwamba haikunivunja moyo wala haijanikatisha tamaa kutokuendelea na kusonga mbele. Kwa hiyo ufugaji wa kuku kweli una changamoto na hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kazi yoyote ile, hata kazi yako ina changamoto. Kwa hiyo niseme kwamba unapopata changamoto ikupe akili zaidi ya kusonga mbele. Yeah.
Na sasa uko kwenye wanawake kwenye CCT uko huwa mmesema mnahubiri, mnafanya nini na mlifanya kongamano lenu. Labda kwenye kongamano lenu watu walipata faida gani wanawake mpaka kuwakusanya wote mkoa mzima kuwapeleka sehemu moja na mpaka sherehe yenu ikafanikiwa ikaisha salama salimini?
Maandalizi ya sherehe kama ile haikuwa rahisi, na sherehe yenyewe tumeifanya kwa kipindi cha muda mfupi sana. Mwaka jana haikuweza kufanikiwa kongamano hilo la maombi ya wanawake duniani, haikuweza kufanikiwa mwaka jana kutokana na wimbi la corona. Lakini mwaka huu kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kufanya kongamano hili pale Igunga. Na haikuwa rahisi kumobilize watu kwa ajili ya kongamano lile, isipokuwa ni mkono wa Bwana ambao ulikuwa juu yetu. Na nipende kusema kwamba tulifanikiwa kwa viwango vikubwa sana. Wanawake zaidi ya 2000 kukusanyika mahali pamoja kumwabudu Mungu kwa pamoja, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ziko changamoto mbalimbali ambazo tunazipata, kama vile mwitikio wa wanawake kuwa hafifu hasa kwenye wilaya ambazo ziko pembezoni. Lakini kwa neema ya Mungu Wanawake wengi wanapenda jambo hili, kina baba, wachungaji, maaskofu wanatupa sapoti kubwa sana idara ya wanawake ambao tumepewa dhamana ya kuandaa kongamano hilo la maombi ya dunia.
Sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, maana kuna tuko na time kidogo pia ya kuweza kuzungumza na wewe. Umezungumzia kitu ambacho kishai kukutokea, umekutana na hiyo changamoto, sijui karibu kuku mia ngapi wakawa wamekufa wote tena kwa pamoja. Je, unawezaje kusimama tena vile ambavyo ukikutana na changamoto kama hizo? Natumai pia hata katika masuala ya uongozi huko na kwenyewe unakutana na changamoto kama hizo.
Labda wewe ukikutana na changamoto, kitu gani unakifanya na mwisho wa siku unanyanyuka unaenda mbele?
Ehe, yes.
Ukikutana na changamoto haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Unasimama tena, unathubutu tena. Na pale unapothubutu tena, Mungu anakutia nguvu. Sambamba na maombi thabiti na nia njema katika kumwomba Mungu, lakini ni kusimama tena, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Haijalishi umepata changamoto kubwa kiasi gani, haijalishi tatizo ni kubwa kiasi gani. Unachotakiwa na unachopaswa ni kuangalia mbele na kumwangalia Mungu kwa imani. Kama mwanamke mcha Mungu, lazima imani yako iwe thabiti ya kwamba Mungu anaweza yote. Na ukisimama kwa kumwamini Mungu na kwa kuangalia mbele na kutokukata tamaa, utafanikiwa tu.
Umesema pia mnaimba, basi tuimbie kidogo. Kaimbo kadogo hata ka verse jamani, tusikie naye kwenye kuimba ipoje.
Nataka aimbe.
Wengine hatujui kuimba.
Ah, hatari.
Mazingira, sijui wimbo mazingira eh.
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Yes, cha mwisho kabisa ukimaliza kuwapa ujumbe wanawake basi utawaacha na wimbo.
Afu utaimba.
Cha mwisho kwa yote tuliyozungumza.
Mimi ni washauri wanawake kuwa wacha Mungu, kumpenda Mungu, kuwa watii na kufanya kazi kwa bidii. Hakuna maisha ambayo tunaweza kupokea maajabu mahali popote. Hiyo ni tunadanganyana. Tusijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Tukifanya kazi kwa bidii tutajikomboa, na tupende kumiliki vya kwetu. Tuishi maisha ya kumcha Mungu, lakini tufanye kazi kwa bidii.
Sasa kabla hujatuacha na wimbo, sisi hapa tutakutunuku cheti cha kutambua mchango wako katika jamii, namna gani kama mama mwanamke umekuwa ukipambana sana katika masuala ya kiuongozi, kama hivyo kibiashara, masuala ya ujasiriamali, unaimba pia. Kwa sisi kama UFR na kuna kamati maalum kabisa WARIDI Imara ikaona si vibaya, ni vyema kabisa wewe kupatiwa hicho cheti kama mama mpambanaji. Kwa hiyo tutakupatia hapa punde. Umeelewa Waridi wetu? Kwa hiyo tutakupatia. Tuache na wimbo. Karibu.
Warifuni watoto wenu habari zake, warifuni watoto wenu habari zake, watoto wenu wakawaambie watoto wao na vizazi vingine.
Hatari, hongera
Umeimba
Yeah.
sana.
vizuri.
Kwamba tuwarithishe watoto wetu habari za Mungu na watoto wetu wakawaambie vizazi vingi kuja.
Wakawarithishe vinavyokuja.
Yes.
Yes.